MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Wanahabari na wananchi wote kwa ujumla. Leo tuko hapa kwenye shughuli hii ya kutafuta gari pamoja na miili miwili iliyotumbukia kwenye bahari siku ya tarehe 29 mwezi uliopita. Shughuli hii ya kutafuta gari hiyo na miili ilianza siku hiyo ikiwa inaongozwa mara ya kwanza kabisa na Kenya Navy. Kisha baadaye kuna taasisi za serikali zilikuja zikaungana pamoja na Kenya Navy, mojawapo ikiwa ni Kenya Ferry Services, Kenya Port Authority, Kenya Maritime, Kenya Maritime and Fisheries pamoja na mengine mengi. Kisha baadaye kukawa kuna makampuni za kibinafsi ambazo moja ikiwa ilikodishwa na familia yenyewe na kampuni nyingine ya kibinafsi ililetwa na serikali ya Kenya. Kwa hivyo leo ikiwa ni siku ya 10, tumefanya juhudi zote za kuweza kutafuta ile gari na ile miili, ambapo katikati hapo mnajua kuna wengine pia walikuja wakijifanya kwamba wako na uwezo wa kuipata ile gari wakaondoka. Mnafahamu na kina nani? Unanielewa? Kwa hivyo kuna baadhi ya wengi ambao walikuja na uwezo mkubwa wakisema hivyo, lakini ilikuwa ni madai tu. Ila Kenya Navy wameshinda hapa siku zote, siku ya kwanza hadi leo ikiwa ni siku ya 10, bila kuchoka, bila kuogopa, bila kujali. Wanakumbana na changamoto nyingi pale, madivers wa Kenya Navy pamoja na wale wanashikiana nao. Tumeongea kuhusu kina kirefu, tukaongea kuhusu changamoto zilizoko, baadhi yazo nikiwa ni kwamba kuna pia wanyama wakali mule ndani pamoja na pressure ya maji, lakini yote hayo hayajawavunja moyo. Nyakati ambazo watu wameenda kulala, Kenya Navy wanabaki hapa wakiwa wanachunguza maelezo kutoka kule chini. Maanake wakati tumetoka majini, wao kuna mitambo ambazo wanaweka pale chini kwa kuweza kuleta maelezo ili asubuhi yake waweze kukagua na wajue kwamba wataingia sehemu gani. So hivi karibuni ikawa tumeweza kuona visehemu vituo 14 ambazo zilikuwa ni vituo tulikuwa tukidhani kwamba gari huenda ikawa pale. Tukakagua moja hadi nyingine. Juzi tukawa tumefikia vituo 10, vikabaki 4. Na nakumbuka tukisema kwamba safari hii mahali imefikia sasa ni mahali ngumu, mahali inahitaji ujasiri mkubwa sana, inahitaji mtambo, na serikali yetu kwa ile tunasema busara wake ikatafuta mashini nyingine mpya. Mashini yenyewe ililetwa na kampuni nyingine ambayo ilikondolewa na serikali yetu, ilikodishwa na serikali yetu, ambapo kufikia jana, usiku wa jana, wakapata sehemu viwili ambazo walikuwa na kisia huenda ikawa lile gari liko pale. Yamechunguzwa leo kwa mkia asubuhi ya leo, na wakaona kwamba ni watume wapiga mbizi wa Kenya Navy mule chini kwenda kukagua ni kitu kipi kinaweza kuwa pale chini. Kufikia mida ya saa tuseme kama saa 7-8 hivi, wakaja na taarifa kwamba wameona kitu ambacho kinafanana na kifaa ama chombo ambacho tunatafuta. Tumelikagua picha walizokuja nazo na tukaona kwamba kuna kitu kweli kinakaa kama gari. Kwa saa hizi hatuwezi sema kwa kikamilifu kwamba ni lile gari, ila ni mfano wa gari. Limelala ama limeegemea upande mmoja, miguu zikiwa ziko pembeni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya ni kuweza kukagua zile picha kwa umakini zaidi, ambapo tunajua kwamba kufikia muda sio mrefu, leo jioni ama na kesho asubuhi, tutakuwa tunapeana taarifa kamili kwamba ni ile gari. Ila la kudhibitisha ni kwamba gari fulani limeonekana. Kwa sasa hivi hatuwezi sema kwa uhakika kwamba ni lile gari kwa sababu hatujaangalia number plate za hiyo gari.
Manake kuna vitu vingi vimeingia vimeanguka hapo. Kwa hivyo lazima tuchukue lile chombo tukilete juu ndio tuweze kupeana taarifa yake kamilifu kwamba ni lile gari. Ila kufikia sasa tunasema kwamba 90% itakuwa imekamilika. Ile 10 ni katika hali ya kuweza kudhibitisha kwamba number plate ya ile gari ilikuwa pale chini ya maji ndio lile gari ambalo lilitumbukia pale majini tarehe 29 mwezi wa Septemba. Kwa hivyo yangu mwanzo ni kupongeza Kenya Navy kwa kazi nzuri, kwa kujitolea bila woga na ujasiri mkubwa sana nyakati ambazo wengine wanakata tamaa wanaondoka. Pili ni kushukuru familia ambao tumekuwa nao tangu mwanzo tarehe 29 hadi hii leo. Wamekuwa na ushirikiano mkubwa, wametupatia pia utulivu mkubwa, hawajateta, wamekuja kila siku bila kuchoka. Kwa hivyo tunasema asante sana Mzee Lucas ambaye ni mwakilishi
Bwana asifiwe.
ya familia.
Amwese Bwana asifiwe.
Amekuwa na mwenzake hapa ambaye wameshirikiana naye tangu wakati huo hadi leo. Sisi kama serikali tumepeana msaada kwa familia tangu wakati huo, hasa msaada wa saikolojia, kisaikolojia. Tumepeana counseling bila kusita kila siku hadi sasa. Na nitasema hivi waziwazi kwamba tumeona mabadiliko makubwa sana tangu siku hiyo ukilinganisha na kwa sasa. Wakati huo walikuwa hata haongei. Inaeleweka kwa sababu nyakati kuna majonzi kama haya, nyakati kuna mkasa kama huu, majonzi ni mengi, hamaki ni kubwa, watu wanakuwa na hasira, inaeleweka. Lakini tunapozidi kuongea na wao, wanapozidi kupewa ile psychological counseling, wameweza kufungua, na pia Mungu ni kama amefungua sasa njia nzuri, tunaweza ona mwanya mahali fulani. Hiyo mwanya ili tudhibitishe kwamba ni gari inabaki 10% tu, ambapo kufikia kesho tutakuwa tumedhibitisha kwamba ni hiyo gari ama sio gari. Mimi kama binafsi pamoja na mwenzangu hapa na hao watu ambao wameshiriki, tuna matumaini makubwa sana kwamba tunaongea kuhusu nini? Lile gari. Nafikiri tutakomea hapo kwa sasa hivi, ambapo mengine tutapeana muda sio mrefu kutoka sasa.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.